Matapeli limeandikwa na Kuvuna S. Salamu naanza mimi ni wajuvye walimwengu, muyatege masikio, uneni pate lipuka, pia mtie maanani, asilani msipuuze. Kina matapeli ndugu, hutokea kama njozi, wanaoitwa matapeli hao watu walaghai, wanapo pato unalo, kukupoka hutamani, wataja kufanya zuzu, japo wewe mashuhuri. Kina matapeli ndugu, hutokea kama njozi. Taja jai mfadhili, kukuauni kutaka, la ajabu keshajua, ya kwako yanokutasa, takonea imanie, budi kumwamini huna. Kina matapeli ndugu, hutokea kama njozi. Ndugu na wakakupanga, kumbe ni ndugu bandia, ya ulimi takulisha, roho kuiridhisha, nawe tapata msiri, ya moyoni kufunulia. Kina matapeli ndugu, hutokea kama njozi. Kinyonga wataja, mpati afikiana, ulimi laini, mithilie malaika, nawe taona ni wema ni mwema, wake mfano hapana. Kina matapeli ndugu, hutokea kama njozi, amataja kama chui, walovaa ya kondoo, machoyo tafumba ndi, hatimaye takunyoa, nawe punde kilevuka, hayupo kesha yoyoma. Kina matapeli ndugu, hutokea kama njozi. Hawa matapeli jama, ni bora kuwaambaa, ngawaje vigumu huwa, kwayo hila wanavyoja. Kweli ndugu jihadhari, sije wakakuhadaa. Kina matapeli ndugu, hutokea kama njozi. Maswali, eleza dhamira ya shairi hili. Ni kuonya dhidi ya kutapeliwa. Haya, swali lingine, kwa kutoa mifano eleza aina tatu za idhini ya mshairi. Hapa kuna inkisari, amefupisha neno msipuuze likawa msipuuze. Muyatege masikio, yo ni tabdila. Aha, ni wajuvye ulimwengu. Uonapo nafaa iwe waonapo, amedondosha. Alafu wataja kufanya zuzu japo wewe mashuhuri. Ameburonga takuonea imekuwa takonea. Nawe tapata msiri ya moyoni funulie. Amebadilisha, inafaa kuwa ya moyoni kumfulia nawe tapata msiri. Ubeti wa nne kwa lugha nathari, alafu kisha chambua muundo wa shairi katika ubeti wa tamati. Ubeti wa tamati ni huu. Tunaona kwamba vina vyake ni ma, wa, ri, alafu vya mwisho ni a, ja, a na zi, hivyo kiketo. Alafu unaweza hesabu mizani uipate ni ngapi. Tunaona ina mistari minne kwa huo ubeti, alafu ina vipande viwili kwa kila mshororo. Alafu kwa kutoa mfano, taja tamathali mbalimbali za lugha zilizotumika katika shairi hili. Kuna kama ambayo ni tashbihi, kuna taswira anavyoeleza jinsi walaghai wanavyomlaghai mtu hata kumwekea kitu na kisha kuamka baadaye ikiwa amejisahau.